Mkurugenzi wa Crown Media, anazungumzia Crown TV pamoja na Crown FM, anaitwa Alikiba, lakini pia ni star wa muziki wa Bongo Flava na kizazi kipya, sisi hivyo ndo tunaita siku zote. Amepata time ya kuingia Insta Live kupitia page yake ya Instagram pale, na akaweza kupiga story na mashabiki zake, lakini pia akajibu comments mbalimbali za mashabiki ambazo wao walikuwa wanamuuliza Alikiba mwenyewe na akazijibu pale pale live. Umeona? So mengi sana ameyajibu pale, lakini kubwa zaidi ambalo ameweza kulizungumza ni haya mawili kuhusiana na yeye kusalimiwa na polisi wakati amekamatwa barabarani, lakini lingine alilozungumza ni kuhusiana na kutoa pole, lakini pia kuzungumzia swala ambalo linaendelea kule nchini Kenya, kule maandamano ya Gen Z. Umeona? So Alikiba yeye amesimulia alivyokamatwa na polisi barabarani siku za huko nyuma akielekea uwanja wa ndege na kuambiwa shikamoo kaka. Umeona, sijui ni woga wa yule trafiki na mambo kama hayo, huwezi ukaelewa. Umeona, lakini Alikiba amesimulia ile situation ilivyokuwa. Anasema moja ya tukio ambalo pia lililomshangaza ni hilo la kuamkiwa shikamoo na askari ambaye pia alikuwa ni mkubwa kwake, lakini sasa si alivyokutana naye akamuona kama ni mstar, yani kama star fulani hivi kwa se anastahili shikamoo, lakini siri yule traffic alikuwa ni mkubwa. So ameongea hayo akiwajibu mashabiki zake ambao pia walikuwa wanamuuliza Alikiba, mbona uzeeki wewe uko pale pale tu? Na yeye akasema ameanza muziki akiwa mdogo sana na pia anafanya mazoezi sana, ndio maana watu wanaendelea kumuona hivyo, yani yeye akiwa bado kijana. Umeona? So hiyo ni moja kati ya issue ameiongelea kupitia Insta live yake. Na kingine ambacho pia amekizungumzia sawa muziki wa Bongo Flava na mkurugenzi wa Crown Media Alikiba ametoa pole kwa mashabiki wake ambao pia wanapatikana pale plus 254 Kenya, na hii ni kutokana na maandamano ya Gen Z yanayoendelea na yaliyopelekea baadhi ya vijana kupoteza maisha kabisa. Umeona? So yeye anasema Kenya ana familia na yupo pamoja na watu wa Kenya na anawapa pole kwenye wakati huu mgumu ambao pia wamekuwa wakiupitia. Wengi tunaelewa what's going on plus 254 Kenya. Umeona? So baada ya mengi na mengi kutokea, Alikiba pia tunajua baby mama wake hivi karibuni nini anatoka Kenya pale. Umeona? So ni mashemeji zetu. So yeye amepata time ya kutoa pole and stuff like that. Umeona? So ni mengi sana ameyazungumza kupitia hiyo Insta live. Mimi pia nimepata time ya kuicheki kuanzia mwanzo mpaka ana close up, na mambo yalikuwa ni mobu sana. Wengi wamepata time ya kuuliza maswali. Umeona? So speaking of hiyo new project ambayo pia anaifanya yeye na Billnass, yeye na Nandy kutoka South Africa, tumeona juzi kati hapa wamekwea mwewe wakaingia zao kwa Madiba kuhakikisha hiyo project inakuwa kali na ya kinyamwezi zaidi.